Meeting Point Annex, na tuko na msanii wa filamu, msanii wa muda mrefu sana. Leo ana jambo lake ambalo anataka kuzungumza na Watanzania. Tumpe nafasi ili kuweza kumsikia. Kwanza atajitambulisha, lakini pia atazungumzia nini ambacho kinaendelea katika eneo hili la Meeting Point Annex. Karibu.
Asante. Naitwa Luckness Mokiwa. Mimi ni producer, pia ni msanii wa Bongo Movie. Leo hii tuko hapa Meeting Point Annex kwa ajili ya uzinduzi wetu wa mafuta ya Pido Cooking Oil. Ni mafuta ambayo leo yanaenda kuzinduliwa rasmi. Baadaye nadhani mtaona vizuri maana ya Pido Cooking Oil ni nini.
Okay, na labda Watanzania wangependa kujua ni kwa nini wakati huu na sio wakati mwingine.
Mimi nasemaga kila siku kila jambo na wakati wake, na ndio maana mara nyingi tunapotaka kufanya jambo tunachukua muda kidogo, alafu tunakuja kulifanikisha hilo jambo. Na leo Mungu amesaidia tumefanikisha Pido Cooking Oil.
Hongera sana.
Asante.
Sasa labda unawaahidi nini Watanzania ambao wanasubiri kwa hamu hiyo product ambao leo mnakwenda kuizindua?
Tunawaahidi kuwa itakuwa sokoni kwa wingi, na leo ndio tunaanza kuuza rasmi hapa kwa Kibaha, lakini itasambaa kila sehemu.
Labda ambao wangependa kujua pia bei ikoje na mambo mengine kuhusiana na project labda na hii product, labda ungeweza kueleza pia.
Kwa leo bei zitapungua kidogo. Baada ya wiki mbili tutauza bei za kawaida ambazo zimeelekezwa. Kwa wale ambao wateja wa leo tutawapa wiki mbili zile za ofa, wataendelea nazo. Kwa wale waliokata tiketi tu wataendelea nazo kwa sababu tayari majina yao tunayo. Alafu zitakuwa mtaani, kila sehemu zitapatikana.
Basi vizuri, nadhani tusubiri tuone ni namna gani ambavyo Watanzania wataipokea product hii.
Asante sana, karibuni sana.
Labda kama una lolote la kuzungumza kabla ya kuondoka hapa.
Mimi nawakaribisha tu kwa sababu mambo bado ndo kwanza yanaanza. Tutakapoendelea na nyinyi wenyewe mtapata habari nyingi hapa hapa, kwa sababu ninaamini bado tutakuwa pamoja tukiendelea na interview hizi. Sasa hivi ni ukaribisho tu, nawakaribisha, karibuni sana. Tuende.
Tiki Prince Muumini Mwinjuma, na yeye anazungumzia kile ambacho kinaendelea hapa katika ukumbi wa Meeting Point Annex. Muumini, nini ambacho kinaendelea na nini ambacho kimekufanya uwepo hapa leo?
Hapa leo mambo yote ni Pido Cooking Oil ambayo ndio imetuleta hapa, uzinduzi wa mafuta ya kula kwa dada yetu Lucky, na mimi kama msanii mwenziwe, na huyu ni mwenyekiti wetu wa wasanii mkoa wa Pwani. Basi na mimi kwa sababu Bagamoyo yote ni Pwani, nimeguswa nikasema nije kusapoti jambo hili, na ninaamini mafuta haya yatafika mbali kwa sababu naamini kwamba yatakuwa na ubora kama alivyokuwa na ubora mafuta mengine. Na
Anasema leo yatapatikana hapa kwa bei nafuu kabisa. Je, na wewe leo utaondoka kumpelekea shemeji?
bila shaka lazima, na ndio kilicholeta haswa hicho. Unajua sisi tunatumia mafuta maalum, bila shaka naye ni mafuta maalum, kwa hivyo lazima ni bebe dumu zangu mbili tatu, nikifika nyumbani nipokee vizuri. Vinginevyo ukifika nyumbani bila kuona mafuta unaonekana kwamba umetoka kwenye mchepuko. Kwa hiyo utetezi wangu wa kwanza lazima nibebe ile mali iliyonifanya nije hapa leo.
Lakini unawaambiaje sasa Tanzania kuhusiana na hii product ya Pido Cooking Oil?
Watu wajiandae kuipokea na wasapoti kadri tunavyofanya kitu chetu, kitu kizuri, basi lazima naamini watu watakuwa wakisapoti, wakikimbilie, wakitumie ili wajue ubora wake uko vipi. Bila shaka italeta nguvu kwa kampuni hii kuendelea kuzalisha zaidi.
Basi tunashukuru, asante sana.
Asante sana.
Katika ukumbi Point Annex, na tumekutana pia na msanii wa filamu Kupa, na yeye ana la kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa. Kupa, nini ambacho kimekuleta hapa sasa leo?
Niseme tu mimi Kibaha sasa hivi kumekuwa kama ni nyumbani kwa sababu tu Meeting Point, sisi ndo waanzilishi tunatamba kwa sababu tu ya mdau wetu anaitwa Lucky Mokiwa. Huyu ni mwenyekiti wa waigizaji kwa mkoa wa Pwani na pia ni ndugu yetu, pia ni rafiki yetu. Kwa mara nyingi huwa tunakuja, lakini leo nimekuja tu special kwa ajili tu ya uzinduzi ama matangazo jipya la mafuta yanaitwa Pido Cooking Oil. Haya ni mafuta ambayo Yapo kwa ajili ya matumizi ya misosi, mambo ya kula kula, nyam nyam. Umeona bwana, na kwa sababu mimi ni mtu wa watu, ni mdau, lazima niheshimu wadau. Napoalikwa kwenye jambo lazima nije, kwa sababu wao pia ndo wanasababisha mimi mkono unaenda kinywani, kwa maana ya kwamba kuangalia kazi zangu, kulipia kingamuzi, maana yake na mimi napata ugali nyumbani. Na pia uji wangu wa leo sijaja tu hivi hivi, uwepo wangu pia maisha yanakwenda. Kwa hiyo tunasapotiana, tunasema ni kijana mdogo, mjasiriamali ameamua kuwekeza, basi kwa nini nimealikwa nibishe? Nimekuja. Kwa hiyo nimekuja kushuhudia uzinduzi huo.
Unawaambiaje sasa wakina mama ambao ni wadau wakubwa sana wa product hii ya Pido Cooking Oil?
Niwaambie tu wachangamke. Nisema wachangamke, lengo unaona mafuta yenyewe ni haya. Umeelewa? Lengo kuu ni nini? Lengo kuu ni kwamba akina mama wachangamke sasa, kwa sababu leo inazinduliwa bidhaa. Wawe sharp kutafuta masoko, wahakikisha kwamba bidhaa inaenda. Umeona? Waendelee kuhamasisha na wanawake wenzao. Umeona? Ni kijana mwanamume ambaye ameleta hii, ambapo wanawake lazima wawe nyuma yake. Kwa hiyo ni kitu cha kufanya kwamba kwa nini bidhaa nyingine iwepo na kuja, basi endelee kufanya kazi, washirikiane wakina mama, waendelee kupikia bidhaa hii ambayo ni nzuri, na unavyoona mafuta safi kabisa.
Na leo inasemekana kwamba itapatikana hapa kwa bei nafuu kabisa. Je, na wewe leo utaondoka nayo kumpelekea shemeji nyumbani?
Lazima ni mafuta mazuri ya alizeti, ujue haya. Lazima niondoke nayo. Lazima niondoke nayo chupa kama hii ya uzito, ujazo huu inanitosha mimi na familia yangu. Hatuko wengi sisi, tuko wachache. Itanitosha mimi wiki kadhaa, baada ya hapo nitanunua cash. Leo najua.
Asante sana.
All right kabisa.
Asante sana.
Kupa, tunasikia umelamba ubalozi wa mafuta haya, hilo likoje?
Niseme tu hayo ni mambo ya chini ya carpet kwa sababu haijawa rasmi. Wewe nakujua mdaku mdaku, haijawa rasmi maana hapa mjini hapo ukisema mambo hadharani hapa wakati bado tuko kwenye mambo ya makaratasi inaweza ikaenda pembeni, lakini ukweli nategemea kuwa hivyo.
Maana tumesikia umelamba dili nono, lakini unatuchenga chenga kidogo.
Alright kabisa, niseme bado ikiwa rasmi nitakuita, lakini kwa sasa bado tuko kwenye makaratasi. Najua wewe ni ndugu yangu, nitakuita rasmi siku ambayo itakuwa ni yenyewe, na nitakuwa sio sehemu hii, nitakuwa sehemu maalum, nitakuita kwa ajili ya hii maalum.
Yes, wakati Global wanamalizia interview
Asante sana.
Asante sana kiongozi.
wakati huu basi moja kwa moja pia nimepewa taarifa na
Maraba mara tatu. Sawa. Mimi napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kusababisha kukusanyika hapa. Hakika ametulinda mpaka tunafikia tamati, lakini kubwa ambalo limetuleta hapa ni kushuhudia jitihada za mdogo wenu, mtoto wenu. Jitihada zangu ndo zinaanza. Kwa hiyo naomba sana sana mnisemee mazuri. Pale napokosea mniambie product haiko sawa. Lakini napenda kutoa shukrani za pili kwa kila mtu aliyopo hapa, aliyepoteza na muda wake, gharama siwezi kulipia, upendo siwezi kulipia, nawashukuru sana. Lakini product yangu iko kwenye ujazo wa aina tatu. Product yangu naipata kwenye lita 5, lita 1.5. Gharama yake ni nafuu, ziko hapa. Shukrani za dhati.
Pido, tuongezee sauti bwana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.